Hatua za siasa za Tanzania ni ndefu na kusisimua mno, tena iliyojaa historia tamu ya kupendeza, na hii ndio huleta utamu wa upekee wa siasa za Tanzania. Mwalimu Nyerere aling'atuka madarakani mwaka 1985 na mwaka huo huo palifanyika uchaguzi uliomtambulisha Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa pili. Fuatana na hadubini hii ya Frank Bahati akitupitisha kwenye historia ya uchaguzi wa mwaka 1985.
Kwanza napenda kujipongeza, tujipongeze kwa kazi tuliyofanya.
Katikati ya mwaka 1985, kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC kinafanyika mjini Dodoma chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Mwalimu Julius Nyerere. Miongoni mwa ajenda kuu za kikao hiki cha kihistoria ni pamoja na kuchagua jina moja la mgombea wa kiti cha urais atakayemrithi Mwalimu Nyerere aliyeamua kung'atuka.
Vema, kikao hiki lazima kiseme, sisi tunasema huyu ndiye anayefaa kuwa kiongozi wa taifa letu.
Mara baada ya mkutano kufunguliwa, mwenyekiti aliwahutubia maelfu ya wajumbe kutoka Tanzania bara na Zanzibar.
Namtangaza ndugu Ali Hassan Mwinyi kuwa ndiye aliyechaguliwa.
Kuhitimishwa kwa kikao hiki kukafungua ukurasa mpya wa kampeni za uchaguzi mkuu wa rais na wabunge za mwaka 1985.
Ene milioni 6 watu ye. Milioni 6 watu na kauli moja. Mwinyi Idrisa bila kupingwa muita. Milioni 6 watu naona. Milioni 6 watu na kauli moja. Mwinyi Idrisa bila kupingwa muita. Wananchi maandamano sasa miyeye na mama.
Kudumu Chama cha Mapinduzi! Chama kinatukumbusha hayo. Hayo ni maadili. Tukumbusha tuchague viongozi bora bila ya hila, bila ya rushwa, bila ya vitisho au ujanja wowote.
Mwenyekiti, mimi na maneno ya msemaji wa sasa. Mwaka uliopita alituambia hivi hivi tumchague atatusaidia sisi. Lakini tangu tumemchagua hajatuona hata siku moja wala kututembelea. Anapata wapi maneno ya kwenda kuzungumza huko? Kwa hiyo.
Ndugu mwenyekiti, ni kweli kabisa siwezi kushinda Mabatini kila siku, lakini kama mzee kweli alikuwa hapa siku zote. Mwaka jana tena nimekuja, nimepita kila kata, Mbarizi Road ikiwa mojawapo. Lakini unapokuwa bungeni huwezi ukasema hata kama Mbarizi Road wana matatizo ya maji, wana matatizo ya barabara, wana matatizo sijui kitu gani. Siwezi nikasema nikaenda bungeni nikasema Mbarizi Road wana matatizo ya maji. Siwezi sema Mbeya tuna matatizo ya maji.
Kampeni hizi zilifanyika nchi nzima ambapo wagombea mbalimbali waliopitishwa na chama walijitokeza mbele ya wapiga kura kunadi sera zao. Miongoni mwa wagombea waliojitokeza kugombea kiti cha ubunge katika jimbo la uchaguzi la Mtera mkoani Dodoma ni waziri mkuu mstaafu na mwanasiasa mkongwe nchini John Samuel Malecela.
Tunasema kwamba kama ni taifa lazima Watanzania tujitegemee kwa chakula. Kwa hiyo tutahimiza utumiaji wa mbolea ya mavi ya ng'ombe, tutahimiza kilimo cha kisasa cha kutumia maksai. Sasa naomba wale wenye karatasi za namna hii wainue. Mnaiona picha ya John nani? Picha ya John nani? Kura tumpigie nani? Kura tumpigie nani? Asanteni sana.
Kanda ya kaskazini nako, hususan mkoani Kilimanjaro, wagombea kadhaa walijitokeza kuomba ridhaa ya wananchi kugombea kiti cha ubunge. Na hapa ni jimboni Same.
Waziri mkuu mstaafu na kiongozi aliyewahi kushika nyadhifa za juu katika serikali za awamu ya kwanza na ya pili, Cleopa David Msuya, anajinadi mbele ya wapiga kura.
Wilaya yetu katika kipindi hicho tumepita kwenye matatizo makubwa. Kama mnavyokumbuka, moja ambalo ni la dhahiri kabisa ni kwamba tangu mwaka 80 hadi sasa, kwa sababu ya matatizo ya ukame, tulikuwa hatuna chakula cha kutosha. Na shida hii ilishamiri mwaka jana, na kama alivyosema katibu wa wilaya, tulifika mahali ambapo debe kama linapatikana la mahindi lilikuwa limefika shilingi 500, 600 hata zaidi.
Umbali wa takriban kilomita 70 hivi kutoka jimboni hapa, kampeni nyingine za uchaguzi mkuu zinaendelea. Hili ni jimbo la uchaguzi la Rombo ambako mwanasiasa mkongwe aliyewahi kushika nyadhifa za juu katika serikali za awamu ya kwanza hadi ya nne, Basil Pesambili Mramba, anazungumza na wapiga kura wake.
Nilikuwa nakuja sana kwenye ofisi ile pale. Sisi ameingia mgambo. Zamani alikuwa mgambo mmoja anaitwa John Maruma, anaishi pale kwenye ofisi hapo. Mtore. Ilikuwa mzee Mtore hii. Na mimi nilikuwa nakuja hapa kuomba msamaha wa ada ya kulipa shuleni mwaka 55 shilingi 150. Baba hakuweza kulipa. Sasa nimerudi kulipa deni lenu.
Kampeni hizi ambazo hatimaye zilihitimishwa kisiwani Unguja zikiambatana na sherehe ya kumwaga Mwalimu Nyerere zilihudhuriwa na maelfu ya wananchi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Idumu siasa ya ujamaa na kujitegemea! Zidumu fikra za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi! Asante. Ndugu mwenyekiti, kazi niliyopangiwa mimi ni kukaribisha kuja kuzungumza na wananchi wanachama waliohudhuria hapa. Ndugu mwenyekiti, karibu uzungumze na wananchi wa mikoa mitatu ya Zanzibar. Asante sana.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
Hatimaye siku ya uchaguzi mkuu wa kihistoria,
Mtanzania mmoja ya milioni 20, mtu mmoja mwanachama Safina.
zoezi la kuhesabu kura likakamilika na matokeo yakatangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wakati huo, Chief Adam Sapi Mkwawa.
Sasa natangaza rasmi kwa ndugu Alhaji Ali Hassan Mwinyi amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siku chache baadaye, Rais mteule Ali Hassan Mwinyi akaapishwa katika uwanja wa Taifa mkoani Dar es Salaam, sherehe iliyohudhuriwa na viongozi kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Mimi Ali Hassan Mwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisha ikafuata kazi ya kuunda safu yake ya uongozi, ambapo rais mteule aliunda baraza lake la mawaziri na kuwaapisha Ikulu Dar es Salaam.
Mimi Benjamin Mkapa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi na kuitetea Katiba ya Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.